Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu kwa jina kuu sana, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Albert Sindondwa, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, Tanzania. Kwa neema ya Mungu nimesimama mbele yako nikuletee ujumbe katika kipindi hiki kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Ujumbe wenye kichwa kinachoitwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Utanielewa tu wakati naendelea, tutajifunza pamoja kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mwenye wivu. Nafikiri tunaelewa tafsiri ya wivu. Wivu. Kuna wivu mbaya na wivu mzuri. Ndio maana Eliya kilichomfanya aifunge mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6 ni wivu juu ya Mungu wake, kwa sababu watu wale waligeuka wakayaacha maagizo ya Mungu, wakafanya mambo yasiyofaa, wakaabudu miungu. Kwa hiyo wivu wa Bwana ndio uliomfanya Eliya aifunge mvua isinyeshe, ili hawa watu wamgeukie Mungu wao aliyewaumba. Kwa hiyo ninaposema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, ninamaanisha kwamba wivu alio nao Mungu ni ule ambao mwanadamu anamuacha yeye Mungu aliyemuumba, anaenda kuabudu miungu mingine. Mungu ana wivu na watu kama hao. Ni Mungu mwenye wivu. Na tafsiri ya kuabudu miungu, kumwacha Mungu aliyekuumba, maana yake wewe ni mzinzi. Kwa tafsiri ya kibibilia, maana yake mtu anapoacha Mungu aliyemuumba anaenda kuabudu miungu mingine, anakuwa ni mzinifu. Ni sawa na mwanamke ambaye ameolewa na anatoka nje ya ndoa. Hakuna mwanaume ambaye hana wivu juu ya mke wake. Na kanisa la Yesu Kristo ni mke wa Yesu. Ndio maana anasema atakuja tena Yesu kulichukua kanisa lake, yani kumchukua mke wake. Lazima kanisa liwe takatifu. Lazima kanisa lisijichanganye na mambo ya dunia. Maana kanisa ni bibi harusi. Uliona wapi bibi harusi ameposwa alafu anahangaika na wanaume wengine? Huyo ataachwa. Sasa tusome maandiko. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kichwa cha ujumbe. Kama unaandika, andika Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 10 mpaka wa 19. Nasoma taratibu ili unielewe. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi ule wa 19. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaac na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usioijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote, usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyovifukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usioipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Shamba ya mizabibu usioipanda wewe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya wa mataifa wawazungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu. Isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako, akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Usimjaribu Bwana Mungu, msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake, yani shuhuda zake, shuhuda yake na amri zake alizokuagiza, nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowapia baba zako. Mstari wa mwisho wa 19, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema. Kama alivyosema. Mungu akisema, ndugu zangu, akisema Mungu hakuna wa kupinga. Kauli ya Mungu ni kauli ambayo haina mpinzani. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, na yeye ndiye aliyetuumba. Sasa anapoona mwanadamu amemwacha yeye na kugeukia kuabudu sanamu, kuabudu miungu mingine, Mungu anajisikia vibaya. Hapa alikuwa anawaambia Waisraeli. Waisraeli walitolewa nchi ya Misri kwenye utumwa, walikuwa watumwa. Israeli walikuwa watumwa Misri kwa muda wa miaka 430. Walifanya kazi ngumu, utumwa. Mtumwa hana tofauti sana na mfungwa aliyeko gerezani. Nilisoma gari moja limeandikwa, unajua magari yanayopita barabarani yana jumbe mbalimbali. Zingine ni jumbe zinafundisha, zingine ni yapo ambayo yanaandika ili mradi yameandika, lakini zipo jumbe ambazo ukisoma utagundua huyu mtu anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo nikasoma gari moja likasema, mfungwa hachagui gereza. Nalo hilo nikalitafakari, kwa nini mfungwa hachagui gereza? Kwa sababu hana maamuzi yake, anaweza akapelekwa kokote, wala hawezi kukata rufaa kwamba ni hamisheni hili gereza. Na ndio maana tunahubiri Injili, wote waliofungwa Bwana wafungue. Mtumwa na yeye hawezi kuchagua kwamba leo nataka nile pilau.
Chakula kilichoko mbele yake ndicho atakachokula hata kama hakipendi. Kwa hiyo Israeli walikuwa utumwani kwa muda wa miaka 430. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Hey. Nampenda, nampenda Yesu, nampenda. Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, kwenye utumwa wa dhambi. Ndio maana tukipata nafasi kama hizi za kusimama kwa neema ya Mungu mbele yako mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, tukipata nafasi kama hizi, namwomba Mungu anitumie nieleze uwezo wake na nguvu zake. Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Mungu mkuu aliona huruma juu ya taifa la Israeli wakati wako utumwani, akamtuma Musa akawaokoe, akawaondoe kwenye utumwa wa Farao. Mungu aliwatoa kwa mkono wake wenye nguvu. Alipowatoa, anawapa maagizo sasa, maelekezo na kujitambulisha kwao kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, kwamba wasiabudu kitu kingine, wasisujudu kwenye miungu, wamtumikie yeye, wamwabudu yeye, wasisahau walikotoka. Mbona umesahau mapema ulikotoka? Mbona umemwacha Mungu mapema? Mbona unaiabudu miti? Mbona unaabudu mawe? Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mbona umegeuka? Mbona unategemea waganga wa kienyeji? Mbona shughuli zako zikiyumba unawaendea waganga wa kienyeji? Mbona miradi yako ikiyumba humtafuti Mungu, unaenda kutambika kwenye mizimu? Mbona umemwacha Mungu? Mbona unategemea hirizi yako na umeivaa iko kiunoni na unaitegemea hiyo hirizi, na umedanganywa kwamba hii hirizi itakusaidia? Mbona umemwacha Mungu mapema mwanadamu? Hiyo hirizi haina maana. Mungu ni Mungu mkuu, ana wivu, hataki uvae hiyo hirizi, hataki wapelekee wanadamu shida zako. Anataka umwabudu yeye, umtegemee yeye. Hata tunapoenda hospitalini sio kwamba tunawategemea madaktari kwamba wana hatima ya uzima wetu. Tunamtegemea Mungu. Nilimpenda daktari mmoja ambaye anajitambua vizuri, akasema mimi ni mwanadamu tu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Nilimkubali yule daktari. Akasema mimi ninatibu kwa elimu niliyosoma darasani, ninatibu, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Nikasema sawa kabisa. Unajua wapo madaktari wengine wajeuri, anafikiri ana uwezo wa kuponya mwanadamu. Huna uwezo, umepewa neema tu ya kumfanyia operation, lakini uzima na uhai wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu. Wewe unatibu, lakini Mungu anaponya. Mungu akiamua mwanadamu aondoke, hata angekuwa mjanja namna gani, ataondoka. Hata angekuwa na kiburi namna gani, mwanadamu ataondoka. Wako wapi wafalme waliokuwa na viburi? Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Alikuwa na kiburi, aliona dunia yote ni yake. Kwenye kinywa chake hakumtukuza Mungu, alisifu miungu yake. Siku moja akatengeneza sanamu yake, akaweka katikati ya jiji, ili wanadamu wote wamwabudu yeye. Na akaamrisha majeshi ya vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwamba yoyote ambaye hatapiga magoti kwenye sanamu niliyoitengeneza mimi kwenye uwanda wa Dura atapata adhabu kali. Adhabu mojawapo ni kutupwa kwenye tanuru la moto. Walikuwako vijana watatu waliomtegemea Mungu, ambao walimjua kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hawakuthubutu kuabudu ile miungu na kuabudu sanamu ya Nebukadreza. Wakasema, tunaye Mungu aliye hai, hatutaabudu kitu kingine. Ungewaona hao vijana leo, ungesema hao wana kiburi. Sio kwamba wana kiburi, wanamjua Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Hebu tuwasome. Vijana mashujaa wa imani, mashujaa wa imani, mpaka Nebukadreza kiburi chake kilishuka. Unajua, mara nyingine unaweza ukawa na kiburi mpaka ukapitiliza, lakini ukasahau kwamba yuko Mungu ambaye ameshikilia uhai wako. Hata pumzi ulionayo, unajivuna pumzi ulionayo, Mungu ana uwezo wa kuimute. Mungu tu akiziba hizo pua tu akaweka vinyama kwenye pua, hutaishi mwanadamu. Unajivuna bure, unajivuna bure. Mungu ndiye amekamata uhai wako. Uwe na hofu na Mungu. Hata kama Mungu amekupandisha, amekupeleka juu, unaitwa bosi, usijisahau. Na watu wengi wanajisahau wakishapanda kwenda juu. Wakishapanda kwenda juu wanasahau walikotoka. Ulitoka hauna hata baskeli. Leo Bwana amekupa, una baskeli, una gari, unatembelea gari ina viyoyozi ndani. Ndipo hapo uwe makini, jihadhari. Umejenga nyumba nzuri, una kila kitu. Zamani ulikuwa unasema nitapata wapi chakula, sasa hivi unasema wanangu leo tule nini, kwa sababu kila kitu kipo. Usimsahau Mungu wako. Wakati huo ndio watu wanamsahau Mungu wakishafanikiwa. Mafanikio yasikufanye umsahau Mungu wako. Ujue wewe ni mwanadamu na una mwisho. Tajiri mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa sana, ikitokea misiba kwa jirani, yeye haendi, anatuma pesa kwa sababu ana pesa. Ndugu, huwa wanadamu tunahitajiana. Anatuma pesa. Wakimwambia wale viongozi wa kitongoji, balozi anamwambia, ndugu, mbona huonekani kwenye misiba? Anasema niko busy. Uko busy eh? Anatuma pesa, kwani mchango hamjapata? Tena nimetoa zaidi, maana hii ni mimi ni tajiri katika kijiji hiki. Sawa sawa. Akafiwa na yeye na mtoto wake, na wanadamu wale wale ambao alikuwa na wadharau, kumbe kuna wakati atawahitaji. Na wenyewe wakatoa michango, wakatuma pesa, hakuna aliyeenda, kwa sababu ana kiburi cha uzima. Mwanadamu muogope Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego walionyesha msimamo. Danieli sura ile ya 3. Sura ya 3. Nisome maandiko machache kwa ajili ya kukomboa wakati. Mstari wa 16, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, je, wakamjibu wakamwambia mfalme, e mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kawaida ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraki na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraki na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Sikiliza mstari wa 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo, haikuwapata kati yao hata kidogo, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego. Hapa ndipo anakubali kiburi kikashuka, kwa sababu aliwatupa kwa jeuri, alafu akaongeza nguvu ya moto mara saba, na wale mashujaa wake wa kijeshi waliowakamata wakalamba na ule moto kwa sababu ya ukali. Lakini watumishi wa Mungu ambao wanamjua Mungu aliye hai kwamba ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu hataki kuabudu sanamu, kuabudu mawe, kuabudu miti, kuabudu ng'ombe, kuabudu mwanadamu. Mungu hataki tumwabudu mwanadamu. Yuko Mungu mbinguni aliye hai ambaye anaishi milele. Huyo ndiye anaabudiwa, huyo ndiye tunampigia magoti, huyo ndiye tunamwimbia, huyo ndiye tunayenena habari zake. Yuko Mungu mbinguni. Mwogope huyo mwanadamu, ogopa Mungu huyo. Mungu huyo ana uwezo wa kuzima pumzi yako. Ana uwezo, ana uwezo, nasema ana uwezo. Mwogope huyo, mwogope, mwogope, tetemeka mbele zake. Anaitwa Mungu mkuu, anatisha, ana uwezo, ana nguvu, amejaa historia ya ushindi.
Haleluya! Mungu mwenye nguvu, ni nene namna gani uwezo wake, ili unielewe. Mara nyingine umekashifu, umedharau watumishi wa Mungu, umewaona ni vinyangalikata. Mtu mmoja akaniambia hivi, wewe ni mchungaji, wewe utakaa katikati ya wachungaji. Wakati naanza kazi ya Mungu bado mdogo mdogo, nawaambia Yesu anaokoa. Sasa mimi ni mchungaji. Mchungaji gani wewe? Kanidharau, kanidharau. Na nashukuru siku moja alikuja akatubu, lakini alidharau sana, kanidharau, kanikebei. Nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa. Sijaitwa na mwanadamu, nimeitwa na Mungu. Usiangalie hali yangu jinsi nilivyo, lakini mimi ni mtumishi, nimeitwa hivi hivi. Akadharau, akatukana, mengine siwezi kuongea, lakini alitukana, alidharau, akanibeza, nikanyamaza kimya. Akakutana na Mnazareti, akakutana na huyu aliye juu. Mungu alipukutisha uchumi wake wote, maana mwanadamu akiwa na uchumi ana jeuri. Ni wachache wanyenyekevu, wachache, labda uwe na Yesu. Lakini watu wakiwa na uchumi wajeuri, hata watumishi wake, wafanyakazi, anawaona kama nyanya mbichi. Mmoja alikuwa na tupesa tu, amepata tupesa, ananyanyasa watu. Anaingia kwenye boma lolote, akikuta mabinti anawadanganya, anawapa pesa, anafanya nao zinaa. Wanafunzi anawalaghai kwa sababu ya vipesa ulivyo navyo. Umesahau kwamba wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu tu, na una mwisho. Mwisho wako ni mbaya kama hautatii maneno haya. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anakuangalia tu, anakuvumilia. Na yeye sio mwanadamu, anaangalia utatubu labda. Na ndio maana niko mbele yako kukueleza ili ugeuke, utubu dhambi hizo unazozitenda. Umedhulumu watu, umepoteza haki za watu, ukachukua hongo, umefanya maovu mengi. Geuka mwanadamu. Mwingine umepata tu nafasi, ukawa mkuu kwenye kampuni, basi unasumbua watu. Ukapata cheo, unasumbua watu. Ukitaka kusaini nyaraka mpaka usumbue watu. Binti yangu mmoja kaja akasema, mchungaji, nina sifa zote za kupata kazi, nimefuatilia kazi, lakini yule mtu bosi yule anasema lazima nitoe rushwa ya ngono ndo anipe. Heri nikae hivi hivi pastor. Unasumbua watu. Watu wanakuja ofisini kwako ili upitishe hiyo nyaraka, unataka rushwa ya ngono. Wewe utakufa vibaya. Acha dhambi hiyo, tenda haki. Mungu anakuona. Usifikiri haoni, anaona. Mungu anaona unayoyafanya. Mungu anaona, anaona. Nasema na wewe, Mungu anaona. Bwana amenipa ujumbe wa kuonya, sababu watu wamekubuu kwenye uovu. Binti akasema, heri nikae hivi hivi, nitalima, siwezi kumkosea Mungu. Kwa hiyo ananiambia nitoe rushwa ya ngono ili nipate hiyo nafasi. Sitaki baba. Nikasema umefanya vizuri, Mungu atakuinua mwanangu, usiogope. Dunia imeharibika, dunia imeisha, dunia imebadilika, dunia inatisha.
Watu wamemwacha Mungu, wamegeukia miungu, wanategemea miungu yao. Na mimi nasema kama ishivyo Bwana, hiyo miungu haina nafasi. Mungu atabaki kuwa Mungu. Eliya siku moja akasema, nimebaki mimi mwenyewe nabii wa Bwana. Mungu akamwambia Eliya, wako manabii wangu ambao hawatapiga goti, hawajapiga goti kwa Baali. Wapo 7,000 wapo. Na mimi nasema tupo. Mungu ametuita katika kizazi hiki ili tunene habari zake, tuwakataze watu kufanya mabaya kwa uwezo wa Mungu. Mungu ametupa nafasi kabla hajarudi mara ya pili Bwana Yesu, tuwe tumewaambia watu wageuke, wamwache shetani, waache kuabudu miungu, waache kuabudu mambo ya aibu. Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego waliposikia tangazo, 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 kutakuwa na uzinduzi wa sanamu ya mheshimiwa mfalme Nebukadreza katika uwanja wa Dura au stadium ya Dura. Kwa hiyo kila mmoja atakaposikia sauti ya panda, filimbi, zomari, ngoma, viashiria vyote vinavyoonyesha ni saa ya kwenda kumwabudu huyo Mungu, akimbie, asitembee, akimbie akaiabudu hiyo miungu, akamwabudu huyo Nebukadreza. Vijana Shadrach, Meshach na Abednego wakasema, sisi hatuko tayari kumwabudu Mungu mwingine, tunaye Mungu aliye hai. Wakawa katika hali hiyo. Kulikuwa na vyombo vya usalama vinaangalia nani asiyeenda kuabudu sanamu ya Nebukadreza. Wakawakamata Shadrach, Meshach na Abednego. Wayahudi super, Waebrania super. Hata kama dunia itaharibika, lakini tupo tuliookoka. Tunampenda Yesu, tunamtumikia. Hatuko tayari kuabudu miungu. Tuko tayari kwa lolote litupate, lakini hatuko tayari kuabudu miungu. Wakakataa wale vijana walipoitwa mbele ya mfalme ili wajieleze, wajitetee, labda wasamehewe. Biblia inasema ya kwamba wakasema, hatuna haja ya kuendelea kukujibu, ila hatuko tayari kuiabudu miungu, maana tunamjua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Tutamwabudu huyo, tutamtumikia huyo. Nebukadreza aliposikia hakutegemea kusikia jibu kama hilo. Anasema, hao vijana wakasema, Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo. Na mimi nasimama mbele yako mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, Mungu ninayemtumikia ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuponya. Ukimwabudu utaona raha. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu ninayemtumikia ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Biblia yangu inasema Nebukadreza wakasema hata kama hatashuka, wakaonyesha jeuri fulani, hata kama, lakini hatuko tayari kuiabudu hiyo sanamu. Biblia inasema ya kwamba wakatengenezwa mashujaa wa jeshi, leo tungeita makomando wa Nebukadreza, wakaandaliwa na moto ukachochewa mara 7, ili hawa watu watakapotupwa kwenye ule moto wateketee na nywele zao, wateketee na mifupa yao. Mwenye haki wa Mungu hateketei ovyo. Yupo Mungu juu anayetupigania. Yuko Mungu juu anayetupigania. Huyo ni ninayemhubiri leo katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Ana uwezo wa kukuokoa na hatari ulionayo, hata kama umepita kwenye dhoruba, ana uwezo wa kutuliza hiyo dhoruba. Anaitwa Mungu mkuu.
Mkuu, mwenye nguvu, mwenye kuogofya, Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuponya na kansa, ana uwezo wa kukuponya na vidonda vya tumbo, ana uwezo wa kukomesha dhoruba katika ndoa yako, ana uwezo wa kuleta katika ufalme wake. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyetumwa, anaitwa mfalme wa wafalme. Oh, Nebukadneza akashangaa wale watu tuliowatupa. Kwanza alipoteza mashujaa wake kwa ajili ya ule mwako wa moto. Wenyewe hawakutupwa, ila ule mwako wa moto, moto ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo wakaanguka, wakaishiwa nguvu, wakaanguka didididi, wakaanguka, wakafa. Mashujaa wa imani Shadrach, Meshach na Abednego wakawa wanatembea katikati ya moto. Hii ni ajabu. Na ule moto haukuwa na nguvu kwao. Huyu Mungu ni mkuu. Huyu Mungu ni mkuu. Zamani wakati tuko watoto, tuko kwenye Sunday school ile ya watoto, tulikuwa na wimbo mzuri. Mwalimu wetu alikuwa anatufundisha ule wimbo mpaka leo na ukumbuka. Anaanza anasema, Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa. Kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo. Shetani asikuyumbishe, hana mamlaka. Katika Luka ile 10:19 tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hakuna, hana uwezo shetani. Na ndio maana naukumbuka wimbo Mungu wetu. Yani tulikuwa tunaweka mkono hivi, alafu tunasema Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa. Kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo. Kuta mhubiri mmoja anamkuza shetani, anasema shetani ni hatari, shetani, shetani ana mamlaka. Majini hayana mamlaka, wachawi hawana mamlaka. Kwa jina la Yesu aliye hai, kashetani kadogo tunamkanyaga kwa jina la Yesu. Na ndio maana Nebukadneza mwenye kiburi alipoona uwezo wa Mungu mkuu akashangaa, jamani, si tulitupa watu watatu, mbona naona mtu wa nne? Na mtu wa nne huyu ni mfano wa mwana wa miungu. Yeye alizoea zoea miungu, yeye alitakiwa aseme ni mwana wa Mungu. Alishuka Yesu mwenyewe akawaokoa watu wake. Leo Bwana akuokoe, leo Bwana akuponye. Elimu hii ingie ndani yako kwamba yupo Mungu aliye hai ambaye unapaswa kumwabudu. Usitegemee miungu yako, usitegemee elimu uliyoisoma darasani, usitegemee hiyo, haitakusaidia. Mtegemee Mungu. Mungu ni kila kitu. Hata kama umesoma, lakini mtegemee Mungu. Mtangulize Mungu awe wa kwanza. Hata kama una cheo kikubwa, usitegemee cheo chako, maana kila kitu kina mwisho. Mtegemee Mungu. Jua Mungu yupo. Sikiliza, Mungu huyu tunayemhubiri anawapa tahadhari wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 7:11, anawaambia, maana anajua wanadamu wana tabia ya kubadilika. Anasema jihadharini, mstari wa 11, 7:11 Kumbukumbu la Torati, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kuanzia huo mstari wa 11 mpaka wa 14 anaongelea tahadhari baada ya kufanikiwa. Baada ya kufanikiwa ndipo watu wanaabudu miungu. Wanaabudu miungu. Wanaabudu miungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anataka tumwabudu yeye, tumtegemee yeye, tumuishie yeye. Maisha yetu tuyapeleke kwake. Tukiwa na shida tupige magoti kwake. Mvua zikichelewa tusiende kwa waganga wa kienyeji, tuende kwake. Ukichelewa kupata watoto usiende kwa waganga wa kienyeji, nenda kwake. Sijui kama mnanielewa, lakini ni lazima tuangalie. Lazima uangalie kitu gani umekipa nafasi ya kwanza. Hapa Mithali anasema 3, nirudie 3, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 niongeze, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. 7, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mche Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana maana yake ni kumwogopa. Ni Mungu mwenye wivu, muogope. Nisome andiko la mwisho katika kitabu cha Waefeso. Andiko hili huwa linasomwa sana sana tunapofungisha ndoa sisi wachungaji. Lakini utajiuliza kwa nini mchungaji leo, mhubiri leo anasoma andiko hili? Nisikilize. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 hadi ule wa 32. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilimtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, yaani katika kila jambo lililo jema. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampendaye mke wake kama nafsi yake, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Unaweza kusema, mchungaji, mbona umesoma maneno haya yanayohusiana na mke na mume?
Kanisa ni mke wa Bwana Yesu, ni bibi harusi. Kwa hiyo tunatakiwa kumtii, tunatakiwa kumtii Kristo kama Kristo alivyotupenda sisi. Na leo natangaza kwako, Kristo anakupenda wewe, na kwa sababu ameonyesha upendo wake kwako, unatakiwa umtii, uonyeshe heshima. Iko wapi heshima? Iko wapi heshima kwa Mungu? Iko wapi? Mungu anataka heshima. Mungu anataka tumwabudu. Acha kiburi, acha kiburi, acha. Mwabudu katika roho na kweli, uone utukufu wake, na Mungu atakufurahia katika maisha yako. Utakuwa na maisha ya uheri. Mimi nimeona wote waliomwabudu Mungu na kutetemeka mbele zake na kumwabudu kwa kicho, wamekuwa ni watu wa maana mpaka uzeeni. Mungu amewatunza, Mungu amewaponya na maradhi mabaya. Mungu akuponye, ni maombi yangu leo. Somo hili likugeuze huko ulikokuwa naenda siko. Kiburi kitakuangusha. Kiburi ndicho kinamfanya mwanadamu amwache Mungu. Kiburi kinamfanya mwanadamu ajione yeye ni yeye, kuna mwingine wa kumshauri. Hata ukishauriwa taki, sema wewe ni nani? Wewe ni nani hata unishauri mimi? Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Hata mimi mchungaji natakiwa nishaurike. Siku moja nilikuwa nahubiri pale kanisani kwetu Monduli mjini, kanisa letu la EAGT. Nimehubiri, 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 nikashangaa. Nilipomaliza tu nimeombea watu, akapita kijana mdogo, mtoto mdogo ana miaka 12 miwili hivi. Kumbe nafuatilia ninavyohubiri. Kuna mahali nilichanganya, badala ya kumtaja Daudi nikamtaja Sauli. Mahali ambapo nilitakiwa nimtaje Sauli nikamtaja Daudi. Akaja akasema, babu, leo umehubiri, kuna mahali umekosea. Nikasema, wapi mjukuu wangu, wapi? Akasema, umesema Daudi badala ya Sauli. Kwa hiyo umeyasema matendo ya Sauli kwa Daudi. Kwa hiyo ulipotamka ulikosea, badala ya kusema Sauli alifanya mabaya mabaya mabaya, wewe ukasema Daudi. Hebu rekebisha babu. Nikampenda, nikasema sasa mwingine akikosolewa hivyo anasema, ai, wewe ni mtoto mdogo. Kubali maonyo. Ibada nyingine ilipokuja nikasimama nikasema, samahani jamani, nisikumaanisha huyo nani Daudi. Daudi alifanya mambo mazuri, yapo madhaifu yake, lakini Daudi ni mtu wa Mungu mzuri. Aliupendeza moyo wa Mungu, nikaweka vizuri. Lakini aliyenisaidia ni mtoto mdogo. Usiwe na kiburi. Na kiburi ndicho kinapelekea watu kuabudu miungu mingine. Mara nyingine Mungu anaweza kachelewa kukujibu yale unayoyahitaji. Usigeukie miungu mingine. Ng'ang'ana kwa Yesu. Mwimbaji mmoja aliimba, alikung'ang'ania kwa Yesu. Ng'ang'ania kwa Yesu, hata kuacha, hata kutelekeza, hata kutelekeza. Hawezi kukutelekeza, hata kuponya tu. Ni wakati tu uwe mvumilivu, na yeye ni mwaminifu, atakutendea. Nataka niombe na wewe ambaye unajua kabisa nilikuwa nategemea miungu, na ninapohubiri hapa nasikia rohoni kuna wengine wana mahirizi. Leo hirizi hiyo choma moto kabisa.
Ukiwa tayari kuokoka, lazima ichomwe moto, iharibiwe kwa jina la Yesu. Angamiza hiyo miungu uliyo nayo, iangamize bila kuionea huruma. Nataka niombe, nataka niombe na wewe ambaye unamhitaji Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, aubadilishe moyo wako. Moyo wako umwelekee Mungu aliyekuumba. Wewe ambaye uko tayari kuokoka, rudia maneno haya katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, nilikuwa mbali nawe, nilitegemea akili zangu, nilitegemea waganga wa kienyeji, nilitegemea mizimu, nilitegemea makafara. Leo Bwana, nimesikia neno lako kwamba wewe ni Mungu mwenye wivu. Leo naomba Bwana unisamehe. Naomba Bwana uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo naomba unifanye kuwa mtoto wako. Namkataa shetani, naikataa miungu, nakataa roho zote za uharibifu, zishindwe kwa jina la Yesu. Toka kwangu, toka ibilisi, huna mamlaka na wala hujui hatima ya maisha yangu. Shetani, toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Mimi nimemchagua Yesu. Baba, naomba liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, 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 nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, wewe uliyekiri sala hii ya toba, na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM ambaye ameyapokea maneno haya kwa unyenyekevu na amekiri sala hii ya toba. Naomba Bwana Yesu apokelewe katika ufalme wako. Naomba jina lake ling'are katika kitabu cha uzima wa milele kuanzia sasa. Asante Yesu kwa kuokoa na kuponya. Niombe sasa, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, naomba wewe uliye mgonjwa, una shida yoyote, nasikia kuomba na wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Nimeona watu walivyo na shida, nimeona watu walivyo na shida. Mara nyingine naenda hospitalini, unashangaa watu wanalia, wana shida. Niliingia wodi moja kwenda kuwaona wagonjwa, nikaona wagonjwa wamejaa kwenye ile wodi mpaka vitanda havitoshi, wengine wamelala chini, wanalia, wanalia. Nilisukumwa tu kuingia kwenye ile wodi. Nilipoanza kuomba, nikaomba, nikaomba na nikasikia rohoni kabisa watu wanayapokea yale maombi na wanaamini wanaponywa. Nikasema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hawa wagonjwa ni watu wa Mungu, wanatakiwa waende nyumbani wakaendelee na uzalishaji wa taifa letu, waendelee kujitafutia riziki. Kwa nini shetani amewaweka hapa kwenye chumba hiki? Wewe magonjwa, pepo, toka! Nilipokuwa nakemea, nilikuwa nasikia nguvu. Baada ya kukemea, nikarudi tena nikakuta ile wodi watu wameondoka wote, wamebaki. Nilikuta vitanda viwili tu, wagonjwa wawili kwenye wodi ambayo ilikuwa imejaa. Ndipo nilipogundua ya kwamba magonjwa, shetani anatesa watu. Leo nataka niombe na wewe ambaye ni mgonjwa, Yesu Kristo amenituma kwako akuponye. Kinachotakiwa ukifanye wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, unatakiwa uwe na imani ya kuponywa leo. Uponywe kwa jina la Yesu, magonjwa yaondoke kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono mahali unapoumwa, kama ni mwili mzima weka kwenye moyo wako. Tunapambana na shetani sasa, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza Majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunakuja kinyume na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Na neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninakuja kinyume na wewe pepo, pepo wa magonjwa, pepo magonjwa, magonjwa, kifua kikuu, pepo magonjwa, kansa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Sukari ya kupanda na kushuka, high pressure, low pressure, kwa jina la Yesu, vimbe, nguvu zote za giza, mashetani, UTI, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, mwachie sasa mashetani, majini ambayo yamefunga riziki za mama huyu, kila anachokifanya hakifanikiwi. Leo ninakuamuru wewe pepo, mwachie sasa, achia maisha yake, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia familia yake, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe pepo unayetesa watoto hawapendi kwenda shule, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema mshike sana elimu, msimwache aende zake, katika jina la Yesu. Wewe uliingia kwa mtoto huyu, kila anapotaka kwenda shuleni anajisikia vibaya, wewe pepo na kuamuru mwachie kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ni kubwa katika jina la Yesu, lazima awe huru. Naam, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya matendo yako makuu, kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Naomba uzima, uzima, uponyaji, uponyaji kwa watu wako. Ninasimama kinyume na nguvu zote za giza, mapepo, majini, roho za kichawi, roho za mauti, roho za magonjwa, zikashindwe kwa jina la Yesu. Baba, ukaachilie neema na uponyaji kwa watu wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea uzima, pokea uzima. Naposema pokea uzima, sema amen. Pokea uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Na pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Amen. Mimi ni ndugu yako Mchungaji Albert Sindondwa, mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu na kwa kufuatilia ujumbe huu wenye kichwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Bila shaka umeelewa, na kama utahitaji kuuliza swali, basi namba zangu za simu ni zile zile 0755 41 95 10, 0755 41 95 41 95 10. Narudia mara ya mwisho 0755 41 95 10. Mungu akubariki wewe ambaye umeokoka. Usimwache Yesu. Tafuta kanisa zuri la kiroho la Kipentekoste, uingie hapo, ujitambulishe kwamba nimeokoka kwenye kipindi kizuri kabisa cha Kimbilia kwa Yesu. Nimemwamini Yesu. Naam, utakapookoka, na kwa sababu nimetaja namba za simu, unaweza ukaniunganisha na huyo mchungaji ambaye umempata ili akulee. Na wale ambao tuko Monduli, tunawakaribisha kwenye ibada ambazo zinafanyika kanisani kwetu siku ya Jumatano saa 10 mpaka saa 12, siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, na Jumapili ibada yetu inaanza saa 2:30. Na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Kanisa letu la EAGT Monduli mjini, EAGT Getsemani Monduli mjini liko karibu na soko la Jumapili. We ukifika tu Monduli mjini, kama ni mgeni, ukiuliza tu kanisa la EAGT Monduli mjini ambalo liko karibu na soko la Jumapili, basi utakuwa umefika. Mungu akubariki.
GT. Sibuka TV.